Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie uvivu ni chanzo cha umaskini. Chapa kazi utajirike. Kuanzia mwanzo wa mwaka tumejiwekea malengo, na lengo la kwanza ni kila mtu kupata kiwanja mpaka mwezi wa 3, au shamba, au kumalizia pagala alilolianza kwa miaka. Mvivu husema kuna simba. Kumbe hakuna simba. Mvivu hakosi sababu. Anasema hutoa sababu zaidi ya sababu za watu 7. Udhuru. Yaani mtu mmoja tu anakuwa na udhuru wa watu 7. Huyu ndiyo mvivu. Kama ni mama, sikupika kwa sababu kuni mbichi. Mbaya. Mimi sikufanikiwa kwa sababu sikusomeshwa. Mwingine amesomeshwa kwa sababu sijapewa kazi. Yaani hashughuliki, hatafuti, hawazi. Yeye ni mvivu. Kazi yake TV, kazi yake kuangalia vimwekumweku kwenye WhatsApp. Ukimuona tangu asubuhi mpaka jioni, macho kabisa yameiva mekundu, utafikiria anasoma Biblia, lakini yuko tu peke yake. Alafu kama mjinga anacheka. Anasikiliza kidude, wewe anakuwa mtumwa wa kisimu. Anaangalia stori zote za duniani kwenye grupu ile. Kutwa nzima anashinda na donoa. Hawezi kuwaza ndakula nini, hawezi kuwaza ndavaa nini, hawezi kuwaza nahitaji kuoa, hawezi kuwaza nikiolewa ndakuwa nini. Huyu ni mtu mvivu. Na leo tunasema tunapiga vita roho ya uvivu katika jina la Yesu. Pamoja na sababu zako zote, tunakuambia chapa kazi utajirike. Bila kazi huwezi kutajirika. Maandiko mengi yote yanatufundisha watoto wa Mungu tukifanya kazi tutabarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 12, Bwana anasema nitabariki kazi za mikono yako. Mpendwa, huwezi kuona pesa chini ya mto, huwezi kuziona pesa kwenye kabati, lazima uzifanyie kazi. Wengine wanatembea chini, ananena kwa lugha, labda ataokota hela. Hunda barashinda lasia wasanzi bara wasanza. Sasa utafika mpaka Kariakoo huwezi kuokota hela.